Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kwanza nianze kwa kutoa shukrani nyingi sana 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 kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo analeta fedha nyingi sana kwenye jimbo la Buchosa. Leo tuko hapa kwenye mradi huu wa maji. Katika jimbo la Buchosa tuna miradi ya maji kama minne na kuna watano unakuja Maisome. Tunao mradi huu hapa, mradi wa Katwe, Bangwe na Bupandwa. Kata ngapi? Tatu. Bilioni 6. Tunao mradi mama ametuletea wa maji kata ya Bugoro bilioni 2.2. Tunao mradi wa maji wa Kazunzu bilioni 1.6. Tunao mradi mdogo wa Rumea tulipewa milioni 500 kwa ajili ya Uviko. Tumetengeneza mradi pale, zimebaki milioni 260 tunazipeleka Maisome kutengeneza mradi wa maji Maisome. Huko mradi wa Kafunzo mkubwa kabisa wa bilioni 3.4. Sasa ndugu zangu wana Buchosa, fedha hizo karibu bilioni 15 zote zimeletwa Buchosa kuondoa tatizo la maji, tatizo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu sana. Nyie mnafahamu, mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nimeishi na nyinyi hapa, nashuhudia wazazi wangu wanachota maji umbali mrefu sana ziwani. Nimeshuhudia wakina mama wakiliwa na mamba, naletewa picha za kina mama wameliwa na mamba wakiwa wanaenda kuchota maji ziwani. Sasa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuletea bilioni 15 za miradi ya maji. Kuna sababu ya kutoka kumshukuru? Hebu tumshangilie kwanza rais wetu. Mama Samia Suluhu Hassan oye!
Oye.
Nyinyi ni mashahidi, tangu tumepata uhuru wa nchi hii, nimesema tulikotoka mpaka leo hakujawahi kutokea mwagiko wa pesa nyingi namna hii kwenye majimbo. Ndugu zangu, kinachofanyika Buchosa ndio kinachofanyika Mtwara na Lindi, Arusha, Kilimanjaro, nchi nzima, majimbo yote fedha zinaenda kwa mtindo huu huu. Rais wetu amedhamiria kuleta mabadiliko, amedhamiria kuleta maendeleo, na waomba kama mnavyoniunga mkono mimi, kama mnavyomuunga mkono mheshimiwa diwani, ambao sisi wote tunachukua fedha kwa mama, kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na waomba tumuunge mkono rais wetu na tuyatangaze mema haya yanayofanyika kwa watu, tuwaeleze watu uzuri wa rais wetu, uzuri wa serikali ya Chama cha Mapinduzi inayofanyika. Kuna mazuri mengi mno yamefanyika ambayo tukayazungumze kwa watu, watu waweze kuona serikali yao iko kazini na imedhamiria kuwaletea maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu, nimefika hapa leo kukagua huu mradi. Tumeona kinachofanyika. Napenda nichukue nafasi hii kupongeza Wizara ya Maji. Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Aweso kwa namna anavyochapa kazi. Rais kijana anafanya kazi kubwa, anazunguka nchi nzima kwa kusimamia miradi na kuhakikisha inafanyika vizuri. Nipongeze sana Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji. Nimpongeze sana Mkurugenzi wa RUWASA. Kazi kubwa sana inafanyika kusimamia miradi yote nchi nzima. Ni mwisho kabisa nimpongeze mkandarasi wa Emirates. Mimi nasema ukweli, mkandarasi huyu anajitahidi sana, na miongoni mwa wakandarasi ambao kwa kweli wanastahili sifa. Anafanya kazi zake vizuri na anafanya kazi kwa wakati. Hivi sasa anatengeneza hapa, lakini anashughulika na matenki, anaanza kusambaza mabomba. Muda si mrefu mabomba yataanza kutoka kwenye maeneo yetu. Ombi langu mimi kama mbunge ninayesikiliza kero za watu ambao diwani niwasilishia, hizi sehemu za kuchotea maji DP ziongezeke. DP ni chache. Tumetengeneza mradi mkubwa sana, DP ziongezeke, watu wasitembee umbali mrefu kwenda kuteka maji. DP ziongezeke. Nimesikia manunguniko haya, yanajengwa hapa, yanajengwa pale. Nataka niwaambie wananchi ya kwamba ni kweli fedha mradi huu ni wa bilioni 6, lakini zimeshatoka kama bilioni 2 hivi, sawa, bado kuna bilioni 4. Kwa nataka niwakumbushe hizo bilioni 4 DP zifanye nini? Ziongezeke. Wananchi wamepokea mradi huu vizuri sana.
Na wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu.
Mradi huu utatusaidia sisi wakina mama kuchota maji, tusihangaike na uchotaji wa maji. Tutakuwa tunachotea maji karibu, hatutakuwa na umbali sana tena wa kuchota maji. Yaani tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ndugu Samia kwa kutuletea mradi wa maji. Tunasema asante, Mungu ambariki.
Kuhusiana na mradi huu wa maji, kwa kweli akina mama utawasaidia sana. Awali walikuwa wakipata shida sana upatikanaji wa maji, walikuwa wanatumia maji ya visima. Kwa ujio wa huu mradi wa bomba huu utawasaidia sana wananchi, maana yake utawaondokea adha. Pengine walikuwa wakikosana mpaka na waume zao kwa kuchelewa kwenye maji, lakini baada ya mradi huu kwa kweli tumepata faraja sana. Tumpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kwa kutuletea huu mradi, lakini pia wakishirikiana na Mheshimiwa mbunge wetu tunampongeza sana kwa kweli, mradi huu utatusaidia sana. Lakini pia wananchi wa hapa niwapongeze, wameupokea vizuri kabisa kabisa mradi huu wa maji. Kwa kweli ni faraja sana, tunashukuru sana.
Pamoja na hayo yote, tunamshukuru mbunge wetu kutuletea mradi huu, maana wamama tulikuwa tunahangaika na kuteseka miaka mingi, lakini sasa hivi tunafurahia kuona mradi tumeletewa hapa kwetu, tena kwenye kata yetu ya Katwe. Wamama watakuwa na unafuu, maana wakina mama wamehatarisha maisha mengi sana na ni wengi wamekufa kwa kuchukuliwa na mamba, wengi wameharibu nyumba zao, miji zao kwa sababu ya kufata maji kwa mbali. Lakini sasa hivi tunamshukuru rais wetu pamoja na mbunge wetu kwa kuletea huu mradi, wamama tumepata unafuu na tena tunashangilia sana, tunafurahi sana. Mungu azidi kumbariki rais wetu pamoja na mbunge wetu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.